Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yes, bro, nakuaje?
Mungu anasaidia mzee.
Aisee, pole sana.
Pole pia.
Shukrani. Kwa mara ya kwanza taarifa za msiba za ndugu yetu rapa Godzilla uzipata ukiwa wapi?
Taarifa nimezipata nikiwa nyumbani saa 2 asubuhi leo.
Okay.
Mpigiwa simu na mtu wangu wa karibu tu. Yeah.
Mara nyingi tumezoea kuona zikitokea taarifa za msiba, mtu anaposikia kwa mara ya kwanza, sometimes mtu anaweza kahisi labda pengine ni skendo za mtandaoni tu, imekuwa ni kawaida mtu kumzushia mtu amefariki. Kwa upande wako zilivyokuja, ulihisi hii itakuwa labda ni issue ya kawaida au ni serious issue kwa upande wako?
Kwa mwanzo unajua ni taarifa ambazo lazima useme sio kweli. Au sio? Lazima useme sio kweli. Na kwa mimi, kwa sababu mimi nimeongea naye mara mwisho jana.
Okay.
Yeah, nimeongea naye jana mida kama hii saa 10 jioni. Na nilipoongea naye nilimpigia simu then nikaongea naye, na hali ambayo nimeongea naye sio hali ambayo nimeizoea nikiongea naye. Alikuwa anaongea kama mtu, unajua mtu aliyebanwa labda shingoni, unajua zile. Nikamuuliza vipi umelala mpaka saa hizi? Akaniambia hapana, sijisikii fresh tu mwanangu, lakini I'm good. Nikamwambia basi wewe pumzika, mimi nitakucheki, kwa sababu issue ilofanya nimpigie, alinitumia beat, yeye ana studio. Kwa hiyo kuna beat alinitumia nikaipenda, nikamwambia naomba nitumie file, data file ya hiyo beat, mimi nikarekodi hiyo.
Yeah.
Akaniambia no worries, basi na kuconnect na mtu wa studio, dogo atakutumia wa studio. Yeah. Kwa hiyo nilivyompigia tulivyoongea hivyo, then nikakaa muda kidogo nikaona sijapata email yoyote, nikampigia mara ya pili akapokea, akasema bana nimeshamtumia dogo email, nafikiri atakutumia, au sio?
Okay.
Kwa hiyo nikamwacha akapumzika. So
Ilikuwa saa ngapi ulipompigia simu?
muda ambao nimempigia ilikuwa ni saa 10 jioni.
Okay.
Hiyo ndo mara mwisho tumeongea hayo yote.
Unasema ulimpigia mara tatu akupokea.
Nilipiga mara tatu, au sio? Unaona hii hapa hii. Nilimpigia mara tatu. Nime save hapa kwenye, nime screenshot inani yake, unaona?
Sema.
Nilipiga mara ya kwanza ilikuwa saa 10 na dakika 41, nikapiga mara ya pili na dakika 42, nikapiga mara ya tatu na dakika 47, nikapiga mara ya nne na dakika 49 ambao tuliongea sekunde 37.
Okay.
Umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo tulivyoongea tukamaliza, sikumpigia tena. Nikawa ashaniambia dogo atanitumia project, kwa nikamwacha apumzike, kwa sababu pia tone ambayo alikuwa anaongea nayo sijai kuizoea kwake.
Yeah, si ya kawaida.
So mimi nilikuwa na project huko huko Salasala kwa mshikaji wangu anaitwa Sharpsin.
Yeah.
Yeye ana home studio, kwa hiyo ilikuwa naenda kurecord na Baraka. Kwa hiyo wakati tumefika kwa Baraka, nimemchukua tunaenda studio, tulikuwa tunaongelea tu Salasala zile kwamba da bana Salasala usiku iko hivyo, kwa sababu mimi sijai kufika, unajua Kwa nikanamwambia bana Salasala ukiangalia usiku nzuri, afu ukiangalia tu inakuijia neno la Zilla, unajua Zilla amejitahidi sana kurepresent hii hood Kinyamwezi yani. Kwa hiyo Baraka akawa anakumbusha dafu madude yake yale mwanangu, si unajua madude yake mara star sijui ya umeme si, nikamwambia hood yani, unajua zile.
Yeah.
Yeah, so mpaka asubuhi nilipopata taarifa ilinishtua, na kwa kuangalia vyanzo tofauti nikamwona pia kuna link ambayo mama namuona analia kabisa, yuko nyumbani, watu wanampa pole na nini. Yeah, nikaona hii ni serious.
Yeah, ni kweli Zilla alikuwa na ngoma kali sana. Wakati nipo njiani nakuja huku, nilisikia raia wakisema kwamba flavor ya Zilla itaishi milele. Kwako Izzo kama rapper, hii unaizungumziaje?
Yeah, kila mtu yuko na uniqueness yake, au sio? Yeah, alikuwa na aina yake ya rap, au sio? Aliamini kwenye rap yake ama style ambayo alikuwa anafanya, japo ilikuwa inaonekana bana style yake Kinyamwezi sana, wabongo hawezi kupenda na nini, lakini alikuwa na, ukimsikiza unafurahi, una enjoy, unajua zile. Yeah, so he gonna be there forever and that's true.
Zilla katikati hapa alipotea sana, na kwa upande wako yaani kupotea kwa Zilla ulihisi pengine shida ilikuwa iko wapi? Of course ni msanii, upo kwenye industry, unafahamu system ilivyo. Nini kwa upande wako unahisi kilimpoteza Zilla hapa katikati?
Hakupotea, lakini sema hakuwa anapata airtime.
Yeah, okay.
Yeah, kwa sababu ngoma si zipo bwana. Ngoma zipo, hakuwa anapata airtime ambao watu waliomzoea au watu ambao walikuwa Wamemfahamu kutokana na hiyo airtime, au sio? Kwa hiyo unapokuwa upati airtime hiyo kwenye TV, kwenye radio, haupati interviews kama ulivyokuwa unapata mwanzo, nani atakujua kwenye ulimwengu wenye ushindani wa kiasi hichi ambacho kila siku inabidi uwe kwenye TV, uwe kwenye radio, uwe kwenye magazeti, wasanii wanakuja wapya kila siku, umeshaelewa?
Yani kweli.
Kwa hiyo siamini kwenye kupotea, naheshimu kwenye kipaji chake sana. So hakupata airtime ambayo ilibidi astahili kupata.
So ifike wakati sasa media zetu kutoa support kwa wasanii, kuwapa airtime, kuwapa interviews, kucheza ngoma ili mziki usogee, si ndio?
Media ziko nyingi na ukiangalia mimi nahisi kunakuwa na content tu ya aina moja, au sio bana? Vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika vile vile ni tofauti na long time, au sio? Kwa mtazamo wangu tofauti na long time ilivyokuwa kwamba utasikiza content tofauti tofauti za muziki na nini. Sasa hizi unaweza ukafungua radio, yani unasikiliza style moja tu ya muziki kuanzia asubuhi mpaka jioni, au sio bana? Hii muziki mingine ni jitihada za watu tu, au vipi?
Okay.
Kwa hiyo kuwe na balancing, au vipi? Ya muziki ya wasanii kwamba leo hizo amesikika leo, kesho anaweza asisikike akasikika mtu mwingine, au sio? Kesho huyu aliyesikika asisikike atasikika mtu mwingine, kwa sababu media ziko nyingi, TV online ziko kibao, TV stations ziko kibao, radio ziko kibao. So hii ni watu tu kuamshana wenyewe kwa wenyewe, watu wakilia huku na huku huku na huku. Mimi sidhani kama hizi stories za kupiga kila siku kwamba lawama kwa nani, lawama kwa nani zitakuwepo.
Okay. Mwaka 2015 nilisikiza interview ya Nikki Mbishi, akasema ifike wakati pengine kuwepo na kipindi cha kurap, yani show ya hip hop, yani kama vile kilivyo labda show ya gospel, unajua zile. Kwa hiyo Nikki alishauri kwamba kama kuna uwezekano basi kuwepo na show ya kurap, show ya hip hop ili kusogeza rap mbele. Hii kwa upande wako unaichukuliaje na unaizungumziaje?
Yeah, naipa 100%. Ni content ambazo watu wanatakiwa kuzipata na kuziona, na tunaona kabisa wasanii wa rap namna ambavyo wakiwa kwenye shows, the way wanavyokuwa wanakusanya vijiji vyao. Kwa hiyo unaweza kuona rap namna gani na nguvu mtaani. Kwa hiyo for me na support hiyo idea 100%, au vipi? Yeah, na kwa sababu rap ni mziki una wapenzi wengi sana, hasa hasa mtaani, na watu wa mtaani unajua ndio wanaosupport huu mziki, au vipi?
Okay.
Yeah.
Kumbe kuna ngoma ilikuwa inakuja kati yako na Zilla.
Yeah, ilikuwa ni project tu ya beat alinipa, lakini mimi nilibahatika kufanya naye. Kuna project ya kwanza ilikuwa ya Makochali, ilikuwa inaitwa Nyapala. Ilikuwa ni project ya Makochali, then kuna project ambayo inaitwa Bila Sababu, ilikuwa DJ Choka, nifanya na Zilla. Yeah, na sisi waga tulikuwa tukikutana kwa sababu mimi na Zilla tumefahamiana muda mrefu kidogo since kama kawa 2008 sijui. Au sio, tukatoka tukaenda wote MJ tukasainiwa pale. Then kila mtu akaendelea na mitikasi yake, lakini bado tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo hata kama ni issue, mi sipendi vitu kuwekaweka public na nini. Kwa hiyo hata kama yeye alikuwa ana matatizo au sehemu naona kakosea, mimi nilikuwa nampigia simu yeye direct.
Yes.
Naongea naye yeye direct kama mshikaji wangu, kama familia. Umeshaelewa? Yeah, kwa hiyo sipendi kuwekaweka vitu kwamba ilikuwa hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Mi kikubwa saizi ni kumwombea tu mwenzetu, Mungu ampumzishe sehemu salama. Nimebahatika kuonana na mama, kumpa pole mama, dada wako kwenye hali ngumu kidogo, inabidi kuwaombea wapate nguvu na nini, na tunafahamu unajua msiba wa kuondokewa na mtu wako wa karibu namna. Yeah, kwa hiyo ni kuombea tu.
Cha mwisho, ni ngoma gani ya Zilla ambayo unaikubali sana ya muda wote kwa upande wako?
Mi ngoma zake zote nakubali kwa sababu I'm a big fan. Alafu ngoma ambayo naipenda sana kutoka kwake ni Kila Wakati. Yeah, content au sio, vitu alivyoimba Kila Wakati, Mungu ni mwema. Ukisikiliza, yeah, you feel the vibe. No, ukiangalia na hii situation ambayo tuko nayo hapa saizi unaona kabisa kwamba yeah.
Safi. Hizo anasema ngoma zote za Zilla anazikubali, ila ngoma ambayo anaikubali sana ni ngoma ya Kila Wakati. Yes, leo tupo hapa msibani na of course mastaa majirani wamekuja kumwaga ndugu yetu, safari yake ni ya mwisho, au sio? Baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.